Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du, fahadha ad-darsu ath-thalithu fi dhikri at-tarikhi lil'alami al-islami, wa nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana fima nurid. Hii ni darasa ya tatu katika kuelezea historia ya ulimwengu wa Kiislamu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hili. Muhimmatul Anbiya, mission maalumu ambayo manabii walitumwa waje kuikamilisha, kazi maalumu ambayo manabii walitumwa waje kuikamilisha. Fal anbiya'u alayhimus salamu, manabii ziwe juu yao amani. Idhan afradu min albashari, hivyo wao ni mtu mmoja mmoja baina ya watu. Mithlu sairi nasi, na wao ni mfano wa watu wengine. Manabii ni watu kama watu wengine. Wa innama mayazahumullahu ta'ala anhum, hakika mambo yalivyo, mayazahumullahu ta'ala anhum, Allah amewatofautisha manabii na watu wengine, bi anna zahahum ani sayyiati, kwa kuwaepusha na kuwatakasa na mabaya. Manabii hawafanyii watu mambo mabaya. Hiyo ndio tofauti na watu wengine. Waaswamahum min almaasi, lakini pia Mwenyezi Mungu aliwakinga manabii kutokana na kufanya maasi amdan, hali ya kuwa ni makusudi, la sahwan, si kwa kusahau. Nabii hawezi kufanya maasi kwa makusudi, tofauti na watu wengine. Mtu anajua kabisa hili alifanya na anafanya makusudi hasa. Lakini pia Mwenyezi Mungu wahallahum, akawapamba, wazayanahum, akawapamba bil akhlaqil karimati, kwa tabia nzuri. Wajaalahum, na akawafanya manabii na madhija kamilatan, ni mifano kamili. Wa mathalan, na ni viigizo liliqtidai walhidayati fi ruqiyi insaniyatihim, akawafanya ni mifano na ni viigizo kwa ajili ya watu kuwaiga wao na kwa ajili ya watu kupata mwongozo kupitia wao. Fi ruqiyi insaniyatihim wa khulusiha lillahi ta'ala, kwa sababu ya ule utukufu wa ubinadamu wao ulivyokuwa na kwa ajili ya ikhlasu yao ilivyokuwa iko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikawa watu wengine wanachukua mifano kutoka kwa hawa manabii. Wahum jami'an sadiquna, na manabii wote walikuwa ni wakweli na ni wakweli. Musaddaquna inda Allahi tabaraka wa taala, na ni wenye kusadikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama watu wanaweza kuwakadhibisha, kuwaita manabii ni warongo, wachawi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manabii ni musaddaquna, ni wenye kusadikishwa zile habari wanazowaeleza watu, kwa sababu asili na chimbuko ya habari zile zinatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayukhbiruna bilhaqi, na manabii walikuwa wakiwaeleza watu haki, ukweli. Wayamuruna biladili, na walikuwa wakiamrisha uadilifu. Wayad'una ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu, na walikuwa wakiwaita watu katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kumfanyia Mwenyezi Mungu mshirika. Hiyo ndiyo mission na kazi maalum waliopewa manabii waje kuitekeleza na kuikamilisha. Waqad aujaba Allahu ta'ala ala almuslimi, na kwa hakika amewajibisha Mwenyezi Mungu, amefanya kuwa ni lazima ala almuslimi, kwa Muislamu, alimana bihim jamia, kuwaamini manabii wote, duna tafriqin, bila ya kufarikisha, bila ya kutofautisha. Fakulluhum utiya nubuwata ay alistifa, Wal ikhbar anillah, manabii wote utiya nubuwata, walipewa unabii. Na maana unabii alistifau, ni kule kuchaguliwa, wal ikhbar anillahi taala, na wakapewa kazi ya kufikisha ujumbe maalum unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishia watu. Wala shakka anna ikhtiyarahum min albashar yusahilu muhimmatahum, na hakuna mashaka yoyote ya kwamba kule kuwachagua manabii miongoni mwa watu, hili jambo la kuwachagua manabii kwa watu au miongoni mwa watu, hili jambo yusahilu muhimmatahum, linasahilisha na linarahisisha kazi yao na mishoni yao waliotumwa. Wayajalu tafahuma ma'ahum, lakini hili jambo la kuchagua manabii kwamba ni katika watu linaleta kufahamiana baina ya manabii na baina ya watu, linafanya maelewano. Wayajalu tafahuma ma'ahum aisara wa aqraba ila nufusi man ursila ilayhim. Na jambo hili la kuchagua manabii ni katika watu linaleta kufahamiana au linafanya jambo la kufahamiana kuwa ni rahisi na niliko karibu zaidi katika nafsi za wale ambao wamepelekewa wale manabii. Kwa sababu gani? Nabii anapochaguliwa katika Waarabu au katika Mayahudi akatumwa kwa watu wale wale, ni rahisi sana wale watu kumwamini yule mtu, kwa sababu ni mtu ni katika jamii yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuchagua manabii katika watu, miongoni mwa watu, hili jambo lilirahisisha sana kufahamiana baina ya manabii na watu, lakini pia lilikaribisha au lilileta ukaribu jambo hili la kuchagua manabii miongoni mwa watu, baina ya manabii na baina ya wale watu ambao wametumiliziwa wale manabii. Qala Allahu Ta'ala fi surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu amesema katika surati al-Baqara aya nambari 136, qulu amanna billahi, enye watu semeni sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama unzila ilaina, ay wa amanna ma unzila ilaina, na tumeamini yale yote yaliyoteremshwa kwetu tulioteremshiwa. Wama unzila ila Ibrahima, lakini pia tumeamini sisi yale yote yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahim wa Ismaila, na tumeamini pia yale yote yaliyoteremshwa kwa Nabii Ismaili wa Ishaqa, lakini pia tumeamini yale yote yaliyoteremshwa kwa Nabii Ishaq wa Yaquba, na pia tumeamini yale yote yaliyoteremshwa kwa Nabii Yaqub wal asbat, na pia tumeamini yale yote yaliyoteremshwa kwa manabii wanaotokana na kizazi cha Nabii Yaqub wa mauti ya Musa, lakini pia tumeamini yale yote aliopewa Nabii Musa wa Isa, lakini pia tumeamini yale yote aliyopewa Nabii Isa mwana wa Maryam wa mauti ya nabiyuna min rabbihim, na tumeamini yote waliopewa manabii kutoka kwa Mola wao. La nufariqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina ya yeyote miongoni mwa manabii tukasema huyu ni Myahudi, huyu ni mnani Mwarabu, huyu alikuwa ni Muibrania. Hapana, sisi hatutofautishi baina ya yeyote miongoni mwa manabii. Wa nahnu lahu muslimuna, na sisi kwa Mwenyezi Mungu tumesilimu. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.